Wewe unalinganisha shughuli ya mtu mwenye pesa na mwenye hana pesa. Huku tutakuta Hennessy.
Kulia.
Naangalia naona giza, sioni mataa.
Nikajua umeongozana na tajiri bana, huenda akawa ni Diamond Platnumz au akawa Vunja Bei.
Yupi? Na nadai mwenyewe hapa kanambiaje Aristotle, wewe unatangulia, angalia mazingira yanifaa. Wewe unaona haya mazingira vipi, yanamfaa tajiri? Anaweza kaagiza hata mwakilishi wake aje amwakilishe, kwa sababu Gigy hajajipanga kwa kweli. Mwenyewe amechelewa kuja, hamna msanii yoyote aliyejitokeza sasa hivi saa 6.
Ni baadhi ya maneno ambayo Aristotle jana aliyazungumza kwenye party ya Gigy Money ambayo alikuwa amealikwa, ni kama mgeni mwaliko ambaye alikuwa amepewa heshima hiyo ya kualikwa katika yapo birthday party ya Gigy Money. Lakini mara baada ya kufika akaona kitu ambacho kwa yeye hakikuwa sawa, akaamua kuongea na waandishi wa habari katika interview ambayo alifanya na waandishi wa habari. Sasa hichi kitu ndo alichokizungumza. Mimi naitwa Dio katika mtandao wa Instagram utanipata kwa jina la Daten, lakini pia katika YouTube unaweza kaandika Daten kwa kuhakikisha tu pia unajihakikishia kupata update za town kama hizi hapa. Kwa wewe ambaye huja subscribe sasa hivi ni wakati wako sasa, kwa maandishi mekundu hapo chini ya video hakikisha tuna subscribe na kugonga alama ya kengele ili kujihakikishia notification pale tunapokuwa tunakudondoshea update za town kama hizi hapa bwana, twende sawa sasa kwa update hapa ambayo leo nimekuandalia. Ikumbuke tu kwamba jana ilikuwa ni birthday party ya Gigy Money ambayo alikuwa ameiandaa siku nyingi sana na kualika watu tofauti tofauti kuhudhuria katika hapo birthday party, lakini kitu cha kushangaza kwamba mpaka saa 6 za usiku watu walikuwa hawajafika. Walikuwa hawajafika kwenye party hii hapo, hata yeye mwenyewe Gigy Money alikuwa bado hajafika. Sasa maswali yalikuwa mengi sana kwa wageni walikuwa ambao pia walikuwa wameshatangulia kufika, lakini kumbe ilikuwa tu ni kama surprise ambayo alikuwa amesubiria ikifika saa 6 yeye mwenyewe ndo aingie katika party hapo ambayo alikuwa ameiandaa. Watu tofauti tofauti waliweza kuonekana katika party hii hapo ikiwemo na Wema ambaye alikuwa amemwalika pia naye aliweza kufika, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazunguka sana katika mitandao ya Instagram kuhusiana na Wema, kuhusiana na kupost matangazo ya waganga na matangazo mengine tofauti tofauti katika Instagram yake. Na jana pia aliweza kufunguka kuhusiana na hapa issue ambayo inazunguka sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Wema kuposti matangazo katika akaunti yake ya Instagram. Alichokizungumza tu ni kwamba amekuwa akipokea DM za watu wengi tofauti tofauti kuhusiana na bei kubwa ambayo anaifanya katika kuposti matangazo katika Instagram yake. Sasa alichokifanya tu kwamba katika mwezi mzima ametoa ni kama ofa, anaposti matangazo bure. Kwa hiyo ndio maana unaona matangazo mengi sana na miminika katika akaunti yake ya Instagram. Anasema tu kwamba hii hapa ni kama ofa ndani ya mwezi mzima, na baada ya hapo ataendelea na utaratibu wake ambao alikuwa amejiwekea pia katika akaunti yake ya Instagram. Sasa hicho ndo kitu ambacho aliweza kukizungumza jana Wema katika birthday party ya Gigy Money alipoweza kwenda kumwish na kumpa company kama mdogo wake na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Gigy Money mwenyewe hajapendezwa navyo baada ya kusikia interview aliyoifanya Aristotle na waandishi wa habari kuhusiana na alichokizungumza mara baada ya kufika pale katika birthday party ya alikuwa ameiandaa Gigy Money kwamba yeye aliweza kumshtumu kwamba hajafanya, hana maandalizi, na akaenda mbali zaidi kusema kwamba party yake ambayo ameiandaa yani kwamba haina hadhi ya kuja watu matajiri kama kina Diamond Platnumz, na alichodai zaidi kwamba Diamond Platnumz alifanya kumwagiza Aristotle kwamba kama yeye ndo anatangulia kwenye birthday party ya Gigy Money, akamwangalizia mazingira, akaangalia mazingira kama Diamond Platnumz anaweza akafika pale. Lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumza alivyokuwa anafanya interview na waandishi wa habari kuhusiana na hichi hapo, alizungumza kwamba Diamond Platnumz hawezi kuja katika party hiyo kwa sababu haina maandalizi. Hata Gigy Money mwenyewe anaonekana hana fedha za kuweza Kualika watu matajiri kama hawa kina Diamond Platnumz. Lakini baada ya kusikia hapo interview ambayo amefanya Aristote, Gigy Money mwenyewe aliweza kuposti katika mtandao wake wa Instagram, akaposti kipande cha interview ambacho aliweza kuzungumza Aristote na akaandika maneno ambayo yalikuwa ya aina yake. Akaandika tu maneno mafupi, akaandika Mungu akubariki sana. Moja kati ya posti ambayo aliposti Gigy Money baada ya kusikia alichokizungumza Aristote katika interview ambayo alifanya na waandishi wa habari. Sasa comment zikawa nyingi sana katika mara baada ya kuposti hapo posti katika mtandao wa Instagram, katika Instagram yake Gigy Money, comment zikawa nyingi sana kuhusiana na hicho ambacho Aristote amekifanya. Watu wametoa povu sana na watu kila mtu amekuwa akiongea lake kuhusiana na hicho hapa ambacho Aristote amekifanya. Lakini kitu kingine ambacho watu wamezungumzia sana ni kuhusiana na ujio wa Gigy Money. Gigy Money aliingia kwenye party akiwa na mpenzi wake mpya ambaye watu walikuwa hawamjui sana, lakini yeye akaamua kuingia naye ni kama utambulisho, kama kuwathibitishia mashabiki wa Gigy Money kwamba kwa sasa ana mapenzi mapya ambayo analinga nayo. Sasa moja kati ya interview ambayo aliifanya kabla ya kuingia katika party, ndani ya party alifanya interview na waandishi wa habari. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza kwamba huyo mpenzi wake mpya kwa sasa ni takriban mwaka mzima wanaye, lakini tukikumbuka tu kwamba siku za nyuma pale kulikuwa na bwana mwingine ambaye alikuwa anatamba naye, mshikaji ambaye alikuwa anatoka Nigeria, Uchebe fulani hivi ambaye alikuwa anatamba naye, lakini kwa alichokizungumza jana, alizungumza kwamba kwa sasa ni mwaka mmoja wana mapenzi na huyu mshikaji. Sasa vitu ambavyo vilikuwa vikizungumziwa sana pia na kuhusiana na hayo mapenzi mapya ni kuhusiana na hii hapo issue ambayo Gigy Money mwenyewe aliweza kuingia na mshikaji wake. Lakini tukiachana na hayo sasa, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana katika mtandao wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii ni kuhusiana na maneno makali ambayo Aristote ameweza kuyazungumza na kwenda mbali zaidi kulinganisha kati ya party ambayo alifanya Irene Uwoya siku ya Jumapili na kulinganisha na party ambayo Gigy Money ameifanya jana. Sasa mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa sana ni hii hapo issue ambayo Aristote ameweza kulinganisha hii hapa birthday party ya Gigy Money na ya Irene Uwoya ambayo alifanya. Hizi ukalinganisha, uwezi ukalinganisha shughuli ya mwenye pesa na shughuli ya mtu ambaye hana pesa. Inamaanisha kwamba shughuli ya Irene Uwoya ambayo alimfanyia mwanae ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa na maandalizi, ndio maana Diamond Platnumz na mastaa wengi walikuwepo pale, lakini shughuli hapa ya Gigy Money ambayo ameifanya inaonekana kwamba haina maandalizi, yani kwamba ni mtu ambaye hana fedha ambaye ameweza kuiandaa hii hapa. Ndio maana mpaka muda huu hapo Diamond Platnumz na mastaa wengine walikuwa hawajafika katika birthday party hii hapo. Sasa hayo ndio ilikuwa ni maneno ambayo kiukweli yalimkera sana Gigy Money na kuamua kuposti katika mtandao wake wa Instagram, Mungu ambariki sana, na kuweka script ambacho kilikuwa kinaonyesha.